Hakuna mahala ambapo unaweza kupata video clip yoyote kikionyesha kwamba Simba walicheza Manungu, wengine wanasema mechi ilivunjika, lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akathibitisha moja kwa moja kwamba ndo kilichotokea, kwa sababu hakuna records ya hili tukio katika video au katika magazeti. Kwa hiyo imekuwa ni mazungumzo, hawa wanasema hivi, wanasema hivi. Lakini miaka zaidi ya 20 baadaye Simba wanarudi Manungu kucheza mechi muhimu sana NBC Premier League. Ilikuwa na maana kubwa sana. Kwanza kwa Mtibwa ambao hawajapata mechi ya aina ya Simba, aina ya Yanga katika uwanja huu kwa miaka mingi. Kwa hiyo walikuwa na shauku ya kuona siku moja wanacheza nyumbani, kwa sababu wao wamekuwa wakicheza mechi chache nyumbani zaidi ya Simba na Yanga ambao zote wanacheza nyumbani. Sasa kwa mfano msimu huu mechi 30. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida Mtibwa labda anacheza mechi labda za Simba na Yanga unatoa, ambazo zote za nyumbani hachezi nyumbani, anacheza uwanja mwingine Jamhuri. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwake. Sasa amepata nafasi ya kucheza nyumbani, kwa hiyo kila mtu anataka kuona ni nini kitatokea. Mechi imefanyika, mwanzoni kulikuwa na hofu kubwa, siku kutakuwa na vurugu, uwanja hauna uwezo, lakini wame maintain idadi ya watu walioingia. Ulinzi ulikuwa ni mzuri sana kuanzia asubuhi. Mechi imemalizika, watu wamerudi nyumbani, sare ya bila kufungana kwa maana ya suluhu. Ilikuwa ni mechi ambayo imegawana vipindi. Kipindi cha kwanza Mtibwa alijitahidi kucheza vizuri sana, wakapa pressure Simba, wakajaribu kutafuta nafasi, lakini second half ni mechi ambayo ikawa kama iko upande mmoja. Simba wamepushi sana, wametafuta goli, wamecheza kikubwa. Mwisho wa siku mpaka dakika ya mwisho mambo yamekuwa ni magumu kwao, imekuwa ni draw kwao, wamepata alama moja, sio mbaya, ila mechi ilikuwa ni nzuri isipokuwa uwanja ulikuwa kidogo umejaa maji, na nafikiri kungekuwa kuna jua labda mechi ingekuwa nzuri zaidi, lakini yani Mwenyezi Mungu, hakuna anayeweza kuzuia mvua.